Yanga inayonolewa na kocha mkuu Miguel Gamondi imeandika rekodi ya kutinga hatua ya robo fainali ikiwa na jumla ya pointi 8 baada ya kucheza jumla ya mechi 6. Rekodi kubwa ni kuwa mara ya kwanza tangu mashindano ya kimataifa yaanze katika hatua ya ligi ya mabingwa Afrika walikuwa bado hawajafika hatua hiyo, jambo ambalo ni kubwa kwa wachezaji na viongozi pia. Ipo wazi kuwa Yanga walicheza fainali katika mashindano makubwa yanayoandaliwa na CAF, lakini ilikuwa ni kombe la shirikisho Afrika walipogotea nafasi ya pili, huku mabingwa wakiwa ni USM Alger ya nchini Algeria. Ilikuwa ni 2023, Yanga walikuwa mashuhuda wakigotea kwenye nafasi ya pili baada ya kufungana jumla ya mabao 2-2, lakini USM Alger walipata faida ya kutoa ubingwa huo kwa faida ya bao la ugenini. Ipo wazi kwamba kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Mkapa Mei 28 ubao ulisoma Yanga 1-2 USM Alger, na fainali ya pili iliyochezwa Juni 3, 2023 ubao ulisoma USM Alger 0-1 Yanga, na bao lilifungwa na Djuma Shabani dakika ya 7 kwa mkwaju wa penati. Katika ligi ya mabingwa Afrika msimu wa 2023-24 Yanga imetinga hatua ya robo fainali ikiwa nafasi ya pili kwenye kundi D ikiwa na pointi 8, huku vinara wakiwa ni Al Ahly wenye pointi 12. Mchezo wa mwisho kwa Yanga ilikuwa ugenini walipopoteza kwa kufungwa bao 1-0 dhidi ya Al Ahly. Katika mechi 6 ambazo walicheza walipoteza mechi 2, zote ilikuwa ugenini na walipata ushindi kwenye mechi 2. Safu ya ushambuliaji ya Yanga ni mabao 9 ilifunga katika hatua ya makundi na kinara ni Pacome Zouzoah mwenye mabao 3, na ile safu ya ulinzi ni mabao 6 ilifungwa.